Bwana asifiwe. Pole kwanza na hili.
Yes, pole kwetu sote kwa sababu ni msiba wa Tanzania nzima, lakini pia duniani kote walikokuwa wanamfuatilia mtumishi wa Mungu Ephraim Mwansasu. Tumepoteza mtu mwenye upendo wa kweli, mtu anayejali, mtu aliyetaka kila mtu afanikiwe, mwenye kipawa. Kwa nafasi yake hakuna mtu anaweza kuiziba, ndo hatuko naye tena. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana ukiwa na kipawa ufanikiwe na hicho kipawa kizidi kwa baraka kwa watu.
Umati huu wa watu umejitokeza kwa wingi. Hii ni ishara gani kwako?
Ni ishara ya watu kukubali na kutambua kile ambacho alikifanya enzi za uhai wake, lakini pia ni ishara ya jinsi alivyokuwa anajua kuishi vizuri na watu.
Kwenye muziki wa Injili unadhani kitu gani ambacho amekwenda kusaidia sana kupushi muziki wa Injili hasa kwenu nyinyi ambao mlikuja nyuma yake?
Mwansasu amekuwa miongoni mwa watu ambao wamesababisha mziki wa Injili ufike hapa ulipo. Mwansasu kipindi hicho yeye anatoka ndo mwimbaji ambaye alikuwa ameimba kisasa. Kuanzia hapo mziki ukawa unabadilika unabadilika mpaka hapo umefika. Miongoni mwa watu waliosababisha ufike hapa ulipo mziki ni pamoja na yeye. Kwa Mwansasu amehusika kwa kiwango kikubwa sana. Kila mtumishi wa Mungu mwimbaji kwenye hii tasnia ya mziki ana namna ambavyo anahusika kupeleka mziki na kufanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Kwa hatuwezi tukazungumza tukamaliza namna ambavyo tumeumia na tumepoteza mtu muhimu sana ambaye bado tulikuwa tunatamani aendelee kuwepo.
Kuna vitu gani ambavyo pengine umeweza kujifunza kutoka kwake ambavyo wewe binafsi unajivunia kwamba asingekuwa yeye pengine usingekuwa na hivyo vitu?
Mimi Mwansasu alinishika mkono. Nimejaribu kuongea mara nyingi sana na nitaongea ukweli kwamba mimi kazi yangu yani kwa neema na rehema ilikataliwa na wasambazaji. Kwa sababu watu zamani walikuwa wanafikiri ukiimba style fulani ndo hizo. Lakini Mwansasu alipoisikia akaona hii ni kazi nzuri ambayo itawafanya watu wa Tanzania na duniani wakabarikiwa. Na kupitia yeye nilipokelewa kwa wasambazaji. Alinishika mkono, akapiga simu akamwambia chukua hiyo kazi. Alikuwa na sei kubwa sana kiasi kwamba makampuni walikuwa wanamheshimu. Kwa yeye alisababisha kazi yangu ingie sokoni mapema, ingawa naamini ingeingia tu, lakini kwa kuchelewa.
Unadhani kuna kitu gani ambacho waimbaji wa sasa hivi mnapaswa kujifunza kutoka kwake nyie kama wasanii ambao mmekuja nyuma yake?
Kitu ambacho tunatakiwa kujifunza, nipende kuongea na waimbaji wote kwamba ukiwa na uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie, kwa sababu haitakupunguzia chochote, haitakufanya uache kuitwa wewe. Msaidie tu, kwa sababu unapomsaidia sio kwamba atakuja kuchukua nafasi yako, bado utakuwa wewe. Lakini kikubwa tuheshimiane. Mheshimu mtu anayekuja, kwa sababu huwezi ukajua atakuwa nani. Lakini pia unapochipukia kwenye mziki, heshimu watu ambao umewakuta. Kuna mahali ambako wewe hujapita, wao walishapita, ili upate ushirikiano mzuri, kwambia fika hapa, fika hapa. Ingawa unaweza kama mwimbaji mkubwa kuliko uliowakuta, au unaweza usifikie viwango ambavyo uliowakuta wamefikia. Inawezekana yote. Biblia inasema kila mtu amuone mwenzake bora kuliko yeye. Hiyo ni ishara ya unyenyekevu na kujishusha. Hakuna mtu anaweza kanifanya niache kuitwa Edson Mwasabwite, nitazidi kuitwa hivyo tu. Kwa napenda sana na ninapenda kufanya hivyo, kusaidia mtu kama kuna kitu ambacho naweza nikamsaidia, napenda sana kwa sababu pia nilimewahi kusaidiwa.
Kuna hii inayosemekana kwamba waimbaji wa nyimbo za dini waga mara nyingi mnakosaga umoja au kuto kupendana. Hii kwako wewe unaionaje?
Sio kweli, hawatufahamu vizuri. Tunapendana, tuna umoja na tunawasiliana, ingawa hatuwezi tukawa vile ambavyo watu wengine wanafikiri tuwe. Watu hawajui vizuri, lakini tunapendana, tuna umoja na tunaendelea vizuri. Kuna vitu tu vichache vichache ambavyo ni vya kawaida kutofautiana, kama Yusufu na ndugu zake walitofautiana. Sembuse mimi Mnyakyusa nimetoka Mbeya, mwingine ametoka Mwanza, mwingine Kigoma. Kuna kutofautiana, lakini vitu ambavyo ni vidogo vidogo, ni vya kawaida, vinachangia kukufanya uendelee kufikiria kwamba ni nini ufanye katika hili.